Licha ya kasi ya ukuaji wa muziki wa Bongo Flava, lakini bado muziki huu umetawaliwa na jinsia ya kiume kwa wingi sana. Si kana kwamba wanamuziki wa kike hawapo, hapana, yaweza kuwa ni kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba, kwa hivyo kutokufanya kazi zao au kutofanya sanaa hii ya muziki kwa uhuru. Tuna mifano mingi sana ya wanamuziki wa kike ambao waliofanya vizuri na bado wanaendelea kufanya vizuri. Mfano ni Sister P, Bi Khadija Omar Kopa, kuna Lady Jaydee, Witness Kibonge na wengine wengi sana ambao kwa namna moja ama nyingine bado wanaendelea kupambana na kasi ya ukuaji wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Jicho la Beyond It leo linaenda kumwangazia mwanamuziki female artist wa miondoko wa muziki wa hip hop au rap music, wengine wanapenda kusema ni muziki wa kufoka foka, si ndio eh? Yeah. So mwanamuziki huyu nataka twende kwa pamoja tukamfahamu. Nitaenda kuweka vipengele tofauti tofauti ili uweze kuwa na mimi. Kwanza tutaenda kumwangalia ni nani mwanamuziki mwenyewe ni nani, lakini pia tutaenda kuangalia jina lake lina maana gani, historia yake ya kuzaliwa na vitu vingi kama hivyo hapo. Kaa na mimi twende pamoja.
Fasihi Beyond It.
Kuzaliwa katika familia ya baba mmoja na mama wawili na kuwa mtoto wa mwisho kati ya mama wawili, katika upande wa mama wawili, yani yeye ni mtoto wa mwisho kwa mama wawili ambao wamezaa watoto watatu, lakini baba ni yule yule peke yake. Tunakuja kwenye jina lake. Jina lake lina maana kubwa sana kwa waumini wa Katoliki. Hii ni kutokana na jina lake kusheheni au kubeba maana ya kitu fulani. Sasa hapo nitakupa muda wa kukuelezea zaidi kuhusiana na hilo, lakini kwanza sasa hivi tuendelee kidogo kuhusiana na kuzaliwa kwake. Mwezi wa 4 huwa unaanza kwa siku ya sikukuu ya wajinga, lakini mwezi huu bwana wamezaliwa magenius kibao kibao tu, akiwemo DJ Love, akiwemo Akon, akiwemo Travis Scott na Young MA, si ndio eh? Na Young MA ya, na wengine kibao sana. Lakini mwanamuziki huyu amezaliwa mwezi Aprili. Ni mwanamuziki gani huyo? Ni Rosa Ree Robert Iwole, akiwa katika runinga ya TV yako ama speaker za redio yako, basi kwa hakika jina utakalosikia ni Rosa Ree. Hapo awali nilikuelezea kwamba jina lake lina maana kubwa sana kwa waumini wa dini ya Katoliki, si ndio? Kwa sababu gani? Sababu hii hapa kwamba waumini wa Katoliki huwa wanatumia rosari kwa ajili ya kujikumbusha au kusali sala ya Maria, lakini pia kutokana na kwamba huwa wanakumbuka au kutafakari mafumbo ya imani. Sasa Rosari, Rosari na Rosa Ree. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba Rosa Ree alibuni jina lake kuliweka katika jina la kimuziki au jina la kisanaa kama Rosa Ree, likiwa lina maana kubwa sana kwa waumini wa dini ya Katoliki. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umeshapata picha halisi ya jina la mwanamuziki huyu mwanadada Rosa Ree, female artist katika upande wa hip hop, wengine wanapenda kuita muziki wa kufokafoka. Una changamoto kidogo, lakini wanazidi kufanya vizuri na unafanya vizuri pia, unatoboa anga. Sasa tunaenda kuangazia safari yake ya kimuziki ambapo mwaka 2015 mwanadada huyu alipata connection au alipata mchongo wa kupiga kazi na Haril pamoja na Aika almaarufu kama Navy Kenzo katika lebo ya The Industry. Sasa humu ndani yeye alikuwa ni mwanamuziki ambaye alisainiwa katika lebo hii, na kwa mara ya kwanza kabisa alitoa ngoma inayokwenda kwa One Time. Ilifanya vizuri kipindi hiko, lakini pia baadaye akaja kutoa ngoma nyingine iliyokuwa inaitwa Up in the Air. Sasa nafikiri watu wakaanza kumfahamu, oh, bwana, wakaanza kusema sasa tayari tuna female artist ambaye anakuja katika kutikisa au kuleta mapinduzi katika muziki wa Bongo Flava, kwa sababu upande wa rap music inaona wasanii wengi wa kike hawajajiengage sana, lakini mwanadada huyu alipofika basi akaja kufanya mageuzi ama mapinduzi na kuonyesha kwamba pia wanawake wanaweza kupiga kazi ama kwenda na miziki ya hip hop ambayo kwa namna moja mingine wanasema miziki migumu ile. Bwana, pia mwaka 2018 nchini Afrika Kusini kwa Madiba kule, mwanadada Rosa Ree alipata pia deal ya kusign na kampuni ya kule ambayo inaitwa Dimo Production ambayo makazi yake na inafanya kazi kule Afrika ya Kusini. Na humu ndani yeye alipata mkataba wa miaka 3 ambao mkataba ule ulikuwa unahusisha pia nyumba kali pamoja na gari kali la kutembelea, ambapo yeye alikuwa anafanya kazi hapa Bongo lakini pia hata kule Afrika ya Kusini. Lakini tu baada ya mwaka mmoja Rosa Ree alisitisha mkataba wake na hivyo mpaka sasa hivi ni mwanamuziki ambaye anapiga independent, yani anapiga kazi zake bila kuwa chini ya lebo yoyote. Lakini pia katika safari yake nyingine ya kimuziki ni kwamba Rosa Ree ameweza kushiriki au kushirikisha wasanii wakali kwa kufanya kolabo nao kama vile mwanamuziki Mr Blue, Rayvanny, kuna Billnass, lakini pia kuna Fid Q na wasanii wengine ambao kwa namna moja ama nyingine basi amejiweka katika nafasi nzuri sana ya yeye kuibuka kidedea katika rap music ambayo kwa namna moja ama nyingine wasanii wa kike wanaonekana kutokuwa wengi sana katika sanaa hiyo ya muziki. Kutoa ngoma ni timing ambayo mwanamuziki na management yake kwa ujumla basi wanatakiwa kuwa na uelewa wa muda gani au muda fulani waweze kutoa nyimbo yao. Sasa kwa wasanii wengi ambao kwa namna moja ama nyingine wanakuwa na bad timing ya kuweza kupata watazamaji wengi, kwa hiyo inakuwa changamoto sana kwa wao. Lakini unapokuwa mwanamuziki anapokuwa na management ambayo inakuwa na good timing ya kuweza kuzalisha muziki au ama muda sahihi wa kuweza kutuma kazi yako ya kimuziki, basi kwa namna moja ama nyingine ina uwezo wa kuwapata watu wengi na watazamaji na wafuatiliaji wengi sana. Sasa mwanadada huyu aliachia wimbo unaokwenda kwa jina la Satan ambao umefanya vizuri tu, na mpaka sasa wimbo huu una watazamaji 331,900 na 758, kumradhi. Hii ni kutokana na wimbo wake aliotoa wiki 4 umeshapita. Huu wimbo ni mkubwa sana, ambapo Rosa Ree pia ameonyesha kukua katika kuandika au uandishi wa mashairi mazuri sana. Wimbo huu umegusia maisha ya watu wengi sana ambao kwa namna moja ama nyingine yaweza kuwa ni vijana, yaweza kuwa mtu wa rika lolote lile, ambao kwa namna moja ama nyingine alipata kukutana na changamoto ambazo yaweza kuwa ni shetani amekuwa sababu, lakini pia mpaka sasa majibu ya watu wengi kutokana na shida mbalimbali ambazo zinatokea duniani hapa, wengine wanazidi kulalamika wakisema kwamba shetani ndiye chanzo cha matatizo mengi sana sana sana. Moja kati ya mistari ambayo naipenda katika wimbo huu wa Rosa Ree ni pamoja na I got the power of my God all over protecting me, he parted the Red Sea, who you think you will be. Sasa utakuja kuona kwamba maneno au mashairi aliyotumia ndani ya muziki huu ni maneno au lugha ya Kiingereza, so kwa namna moja ama nyingine basi watu wengi wanaweza sio wanaelewa, lakini huu ni mziki ambao umebeba maisha halisi ya watu ambao wanakutana na changamoto nyingi sana, ambao kwa namna moja ama nyingine basi shetani anahusika katika kusababisha baadhi ya vitu kutokana na maisha tunaozoea kuishi. Basi mambo kama hayo huwa yanatokea kwa kawaida sana kwa binadamu. Audio imetengenezwa na Ibra Jako ambaye pia ni producer mzuri tu, lakini pia video imeongozwa na Ivan ambaye pia ni director mzuri tu anayefanya vizuri hapa katika sanaa ya muziki Tanzania. Na video na audio vyote vimebeba uhalisia na vimeleta msisimko wa maisha halisi ambayo mwanadamu anayapitia. Mwaka jana mwanamuziki Rosa Ree alikuwa nominated kuwania tuzo za Afrima kama msanii bora wa kike kutoka Afrika Mashariki, lakini pia rapa bora wa kike kutokea Afrika. Hakufanikiwa kushinda tuzo hizo, lakini naamini kama angalipata usimamizi mzuri wa kazi zake, basi ana uwezo mkubwa sana kuweza kushinda tuzo hizo, lakini pia kuleta changamoto kwa wasanii pia wa kiume ambao wanafanya muziki huu wa miondoko ya hip hop. Tarehe 21 ya mwezi wa 4 mwaka 1995 ndio tarehe aliyozaliwa mwanadada huyo female artist wa hip hop hapa Tanzania, Rosa Ree. Akionyesha kabisa kwamba maono alionayo katika mziki wa hip hop basi kwa namna moja ama nyingine anaonyesha uwezo na kuwafungulia milango pia wasanii wengine wa kike waweze kupiga kazi katika game ngumu, game hii ya muziki wa miondoko ya hip hop hapa Tanzania. Ukiangalia maana ya jina lake halisi utakuja kuona kwamba Rosa Ree na uwezo alionao basi anafungua milango kwa wasanii wengine wa kike waweze kuingia katika game hii ya muziki wa miondoko ya hip hop na kuwapa moyo wanamuziki wengine wa kike wazidi kufanya muziki wa hip hop na kuleta changamoto kwa wasanii wa kiume katika muziki huu wa miondoko ya hip hop, ama ikitambulika sana kama muziki wa kufokafoka.
Beyond It imeangalia zaidi katika muziki huu na kuchambua baadhi ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaonekana hasa hasa katika maisha halisi ya mwanadamu, ikiwemo pia kutokana na ushawishi ambao shetani amekuwa akiwapatia au akifanya kwa wanadamu kuweza kujihusisha na matendo ambao kwa namna moja ama nyingine yanaonekana yakienda nje ya mlengo wa usawa wa ubinadamu hapa duniani. Anaandika kwamba Keyser Söze ambaye ni mwigizaji anakubaliana kwamba udanganyifu pekee ambao shetani ameufanya ni kuidanganya dunia kwamba hayupo. Lakini pia akaandika kwamba 70% ya Wamarekani wanaamini kwamba shetani yupo. Beyond It pia ikaenda mbali zaidi katika kuangalia pia wanasaikolojia wanasemaje kuhusiana na swala zima hili la ushetani, ambapo wanasaikolojia wanadai kwamba mizizi ya ushetani ni vitendo, jambo ambalo linasababishwa kisaikolojia, na wanadai suala la ushetani ni suala la hadithi za kusadikika. Lakini pia wanasaikolojia wanaendelea kudai kwamba ni namna tu ya kushindwa kuelewa asili ya binadamu kutoka tamaduni za kijamii, tabia ya mtu kuzaliwa nayo, nafsi, mazingira na vichecheo vingine. Uwepo wa shetani katika karne kama hii ya vijana, lakini pia katika karne inayoendelea kukua na vipaji vingi, lakini pia hata teknolojia kukua kwa kasi, imeonekana ikishamiri sana na watu na wakijiuliza maswali mengi sana ambayo yasiyokuwa na majibu, yani ni zile open ended question. Unapofikia hatua nyingine unapata kufunguka zaidi na zaidi. Kwa hayo mawazo na tafiti zote zilizoonyesha uwepo wa ushetani, sasa je, swali la changamoto linabaki kwamba matendo yote mabaya yanayofanywa na binadamu yanatokana na ushawishi wa shetani ama ni maamuzi ya mtu binafsi? Wewe una maoni gani? Tuandikie hapo kwenye comment. Ulikuwa nami Grey Chilambo katika kipindi cha Beyond It. Tukutane mpaka kipindi kinachokuja. Bye bye.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.